Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Anastahili sifa.
Mataifa yote yatakusanyika.
Shangilia Yesu kwa makofi. Anastahili sifa.
Wewe ni Alpha and Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alpha and Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Wastahili sifa. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you
Kweli wewe unastahili sifa, Mwenyezi Mungu. Acha tukulisifu jina lako kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Acha tulisifu jina lako kwa sababu unakwenda kutuonekania kwa mambo mengi. Acha tulisifu jina lako kwa sababu ni mengi unakwenda kutuepushia mchana na usiku, Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa sababu wewe ni mweza wa yote. Hakuna kitu ambacho kinaweza kushinda ambacho kutendea mwanadamu. Acha tukulisifu, acha tukuinue, acha tukuhimidi, acha tupe sifa zako Mwenyezi Mungu, kwa sababu watosha, wastahili sifa zetu Mwenyezi Mungu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bambola, bambola, bambola. Bambola, bambola.
Shieta toshi ele chalono lotake mobe mabo otata miambo yo amba helo hele lwenobe. Bana bakyongyo ela i osa nebo bahete ombe heto ingelele bunya bo mitema. Bamanyeni bo o wabi olibo ongelo wa mbolo. O wabe takujo hola la njinangese. O takujo hola bahibi. Ombe yeto ole kila ntema kila nlanga nsengo mango bo no tobwela bibyo. Ni wabalanga nsenga tala ta e moto yenge machumba to ete eto ete to ete byose byole bana alandi. Lakini byana be wa o wa mwikololo musuku byo kalobi ba ncheto lumba ombe yeto. Tobo chabe ni wo ho mwingila yeto mitema Yesu. Kila wa o mwimanya ni wo wabi ole bo ongelo kwa mbolo. Shieta mano mango Yesu twabibe abyose mobe mabo anbobi ambe na loela lolobe. Biele lona bala no lotake mabo amala mabe atato maelele na makyonyo ela tato maelele no ba wentema wilenganya longo suku nuba utange. Tulimona bibe mwana Yesu kele shito wetu mboni. Amen.
Nilituma somo na kila mtu akasikia na voice nilituma. Msiangalie kwa masimu eh. Mnaweza kutriche. Okay. Nitauliza maswali, ambaye atapatia atapata kendi. Sawa? Na ambaye atakosa sitampa kendi. Okay. Swali langu la kwanza. Biblia inavyo vitabu vingapi vya mashairi? Muniangalie, msiangalie chini. Mkiangalia chini mtakuwa mnasoma kwenye masimu. Vitabu vya mashairi ni vingapi? Naona kidole pale.
Vitano. Ni vitabu vitano.
Ni vingapi?
Vitano.
Vitano. Unaweza kuvitaja?
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Okay. Yaani umepatia vitabu vitano lakini kwa kuvitaja umeenda tofauti. Aha, kuna jibu lingine. Nipatie ndani ya hiyo begi au niletee hiyo begi yote hapa. Ndio. Kama kunaweza kuwa tuko na vijana wengi lakini tunaangaliana. Mic zinafanya kazi gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Vitabu vya mashairi vipo vitano, ni Ayubu, Zaburi, Methali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora.
Makofi na vigelegele. Kendi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wewe kwa sababu ulipata jibu moja ndio uchukue kendi moja. Ulijua ni vitabu vitano lakini ukashindwa kuvitaja. Tusimnyanyase. Amejitahidi, wengine walikaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la Kale lina vitabu vingapi? Wengi eh?
Agano la Kale vitabu vingapi? Huyu ndo alianza, sema. 39. Makofi na vigeregere. Kendi mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inao wanabii wangapi? Manabii wangapi? Vitabu vingapi vya manabii ndani ya Biblia? Kimya. Ehe, ulishatrishe? Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia ina manabii 16.
Okay. Now, okay. Njoo uchukue zawadi yako. Makofi na vigelegele. Tuwe tunajifunza Biblia. Nani atanitajia manabii wadogo wako wangapi, na utaje jina moja moja? Ukiweza hii kendi nne. Mnaangalia masimu. Nani atapima? Okay. Utajaribu eh? Jaribu. Bado kendi zipo.
Manabii wadogo ni 12 ambao ni Hosea, Obadia, Malaki, Habakuki, Mika, Naomi,
Naumi.
Naomi,
Naumu. Naumu.
Naumu. Naishia.
Umeishia njiani. Umepata 12 ni kweli, lakini umeshindwa kutaja kendi moja. Okay, manabii wadogo wako 12 ambao wa kwanza ni Hosea, wa pili Yoeli, wa tatu Amosi, wa nne Obadia, wa tano Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Hili ni kwa watoto. Watoto mpo? Vitabu vya Injili ni vingapi? Simama.
Vitano.
Vitano. Ehe. Watoto, vitabu vya Injili ni vingapi? Tunaona pale kidole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitabu vya Injili ni vinne.
Okay. Njoo chukue. Nani atavitaja hivyo vitabu vinne vya Injili? Watoto, vitabu vinne vya Injili. Hii ni swali ndogo sana. Watoto wakishindwa waimbaji, vitabu vinne vya Injili nani atavitaja? Nani atataja? Wewe ulishataja. Ehe.
Mathayo, Luka, Mathayo, Luka.
Okay. Masoko alikuwa unainua unasoma? Ehe, sema.
Mathayo, Marko, Luka na Yohana.
Mathayo,
Marko,
Okay, umepatia makofi na vigelegele. Mbona ni swali ndogo sana hii. Sasa ninaenda kwa magogo ya swali. Hii wa baba na wa mama. Wa baba na wa mama mpo? Watu wanasoma hatari. Mko patrichere eh? Okay. Biblia inayo sura ngapi? Sura ambazo zimeandikwa ndani ya Biblia ni ngapi? Ehe, naona mwadu kule. Ha? 189. Nani mwingine atapima? Basi niweke kwa watu wote. Ehe, nani mwingine atapima? Ehe. Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Biblia ina vitabu 1189.
Sio vitabu.
Ina sura 1189.
Biblia ina sura 1100. Amepatia makofi na vigelegele baada ya kutrishe. Yes. Okay. Njoo uchukue kendi.
Yes.
Okay. Ni kitabu gani kilicho katikati ya Biblia? Usikurupuke baada ya kutrishe. Ni kitabu gani kilicho katikati ya Biblia? Mama Kishimba. Ha? Zaburi. Karibu, njoo uchukue kendi. Mtu mmoja nisaidie kupana hapa jamani. Tuko pamoja lakini kanisa.
Ndiyo. Makendi yako.
Ni sura ipi ndani ya Biblia iliyo fupi kuliko zote? Naona J baada ya kutrishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sura fupi ndani ya Biblia ni Zaburi ya 117.
Okay. Makofi na vigelegele. Ni sura ipi iliyo ndefu sana kuliko zote ndani ya Biblia? Wewe tena. Mama Badi.
Esther
Sura.
sura ya 8 na mstari wa 9.
Na sikiliza swali vizuri. Sura ndefu sana ndani ya Biblia sio Esther. Nani mwingine atajaribu? Wao ulishajibu. Ya, kama mtu alishindwa anaweza tena kurudia. Kuna mwingine anajaribu? Mwaliasha Zaburi saa 19. Makofi na vigelegele.
Uende kuchukua.
Acha niangalie kendi, siende kuuliza wakati kendi zinaisha. Bado zipo eh?
Chukua kendi, chukua kendi.
Kuna baki swali tatu tu na kendi ziishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni njia nyingine ya kujifunza Biblia hii. Okay. Swali lingine. Biblia inayo mistari mingapi? Mistari ndani ya Biblia ni mingapi?
Was teach.
Wanasoma. Wanafunzi wangu ni wanafunzi hatari eh? Yaani mnafanya labo lakini mnakosa.
Ni mtihani wa university.
Eh? Wote mnasoma kabisa, mko busy kusoma.
Yes.
Biblia iko na mistari mingapi? Kendi zangu nachukua mwenyewe. Wale ambao wameshasema hapa. Lakini ukisema hatutakupatia kendi. Sawa, kuna jibu hapa.
Biblia ina mistari 31,173.
Makofi na vigelegele. Okay. Tunakwenda kwenye swali lingine. Mstari mfupi sana kuliko yote ndani ya Biblia umeandikwa kwenye kitabu gani? Mstari mfupi sana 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 ndani ya Biblia umeandikwa kwenye kitabu gani? Zaburi 117. Ameanguka. Maua.
Kutoka 20 mstari wa 13 hadi 15.
Umechanganya sasa. Ni Kutoka 20 ndio.
13.
Yeah. 13 hapo sasa umepatia makofi na vigelegele. Ndio chukue kendi.
Yes.
Swali lingine. Ni mstari yaani mstari mrefu sana kuliko yote ndani ya Biblia umeandikwa kwenye kitabu gani? Mstari mrefu sana kuliko yote ndani ya Biblia umeandikwa kwenye kitabu gani? Mama Bade. Esther. Sura ya ngapi?
8 na mstari wa 9.
Umepatia, njoo chukue kendi. Makofi na vigelegele. Tumalizie. Kuna baki kendi mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu gani ndani ya Biblia kilicho na chapter nyingi, aidha chapitre nyingi ndani ya Biblia?
Ni Zaburi.
Ni Zaburi. Ina chapter ngapi?
Sasa 58.
Sasa kantiti, yani washikwera sasa. Ulijua kitabu kendi moja. Nani atasema iko na chapter ngapi? Sema Masoka. 176 lengo wa ulumanga. Famia 150. Makofi na vigeregere. Njoo chukue kendi. Na Bwana atubariki. Amen.
Amen, amen, amen. Amina.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Maisha yangu yote nimempa Bwana, isiaibike milele. Baba, maisha yangu yote Milele.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele.
Haleluya, maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele.
Maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike milele.
Haleluya, maisha yangu
Tutasoma kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 5 na mstari wa 7. Watoto wako hapa eh? Ya, mnifuate vizuri. Tutasoma kitabu cha Luka, naomba tuseme Luka. Tuseme wote Luka. Tuseme Luka. Sasa watoto tena mnajishika kwenye midomo haye. Tuseme Luka sura ya 2, sura ya 2 mstari wa 5 na wa 7. Sisemi wa 5 hadi wa 7, hapana. Sawa eh? Nitawauliza swali baadaye, msiniangushe. Nikiwauliza swali mnanijibu. Sawa? Tunakwenda kusoma katika jina la Yesu. Inaandikwa hivi: ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Mstari wa 7 unasema hivi: akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Karibu kwa maombi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mahali pa kuinuka. Tunaendelea kupiga makofi na shukrani, tunaendelea kuendelea kuendelea mambo mbalimbali ambayo ya kusikia neno lako Yesu. Tazama, naweka mkufunzi wa neno mikononi mwako, muonekanie, hawezi lolote bila wewe Yesu. Yeye awe spika tu, ila mnenaji awe ni wewe Yesu. Hata sisi ambao tutakaosikia neno lako lijenge afya njema ndani ya mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyuma mnanisikia au tunasikia? Tunasikia. Sawa. Naomba mmoja mtoto aniambie leo tuko na mkutano gani? Mkutano gani ambao tuko nao leo? Nani atajibu? Mtoto mmoja anijibie leo tuko na mkutano gani? Mkutano wa watoto. Ni mkutano wa watoto. Sawa kabisa. Tupige makofi. Lakini mkutano wa watoto wa leo ni mkutano gani? Christmas. Tupige makofi pia. Asante sana. Christmas tunasherehekea nini? Tunasherehekea watu walipigana, watu walifanya nini au kuna kitu? Karibu kule nyuma. Sema kwa nguvu nisikie. Simama nisijakuelewa. Mungu amezaliwa. Mwingine na sema nisikie. Sikukuu ya Yesu kuzaliwa. Tupige makofi na vigelegele. Watoto wetu wako makini sana kabisa katika mkutano wao. Sawa, leo kabisa tuko kwenye mkutano wa Christmas ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Na hii kuzaliwa kwa Yesu siku ya leo wenyewe watoto yetu iko na vipengele vingi ambavyo vilipitika mpaka Yesu aje kuzaliwa. Viko vingi sawa, lakini vimegawanyika kwenye vipengele vinne. Nitavitaja tu, lakini nitalenga sana kile ambacho sisi tutasema kidogo kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Viko vipengele vingapi? Vinne. Ila mimi nitazungumzia ngapi? Nitazungumzia vyote? Kimoja tu. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni kipengele cha unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Sema unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Sema unabii wa kuzaliwa kwa Yesu. Aya. Kabla Yesu hajazaliwa miaka ya mingi, manabii walianza kutabiri kutazaliwa mfalme, kutazaliwa Yesu, kutazaliwa mtu wa hivi na hivi. Hiyo ilikuwa ni kipengele cha kwanza. Kipindi cha pili kilikuja wakati malaika anakwenda kumwambia Maria ujumbe wa kuchukua mimba hadi mimba ya Yesu. Kulipitika mambo kadha wa kadha hapo. Sema mimba ya Yesu.
Mimba ya Yesu. Hicho ni kipengele cha ngapi? Cha kwanza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nisiwaache hao watoto nyuma sana. Ni kipengele cha ngapi? Cha pili. Haya. Kipengele cha tatu ilikuwa ni uzazi wa Yesu ndani ya hori la ng'ombe. Uzazi wa nani? Uzazi wa Yesu. Kulipitika mambo ya mataarifa kwa wachunga kondoo, mamajusi, nini na nini. Yesu amezaliwa huko kwenye Bethlehemu. Na kipengele cha mwisho ilikuwa ni tukio la watoto kuuawa baada ya Yesu kuzaliwa. Hicho ni kipengele cha ngapi? Cha tatu tena? Cha nne. Nilisema cha tatu ni nini? Katika hori la ng'ombe. Amen. Tumpigie makofi mtoto ameelewa vizuri. Kwa hiyo vipengele vinne ilikuwa ni unabii, mimba ya Yesu, kuzaliwa katika hori na maafa baada ya Yesu kuzaliwa. Sawa eh? Mnanifuata eh? Sasa leo hatutazungumzia vyote, hapana, tutasema tu kimoja tu. Hiki. Na nilitaka tuseme hivi vya mwisho, lakini nikaona hapana, tuseme kipengele cha katikati. Kipengele cha hiki ndio tutasema. Kipengele cha ngapi? Ndio tutasema. Tuseme wote mimba ya Yesu. Mimba ya Yesu. Hivi mmeshawahi kuona mama yenu yuko na mimba? Nani ambaye ameshawahi kuona mama yake yuko na mimba? Yaani mpaka tumbo inasukuma kabisa. Nani mtoto nani ameshawahi kuona hivi? Wengine hawajaona, ni yule mmoja tu. Jean hajawahi kuona mama yake yuko na mimba. Na Isaya na ameshawahi kuona ya ahadi. Na Ladia ameshawahi kuona. Na yule kama ndo nani nimesahau jina lake. Unasema Kiingereza sana sasa. Mtoto pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamesha kuona mama yao wako na mimba wapandishe mikono watoto nione. Mnaonaga nini kama mama yenu yuko na mimba? Mnakuwa mnaona anafanya nini na nyinyi? Mniambie kwanza. Sema kule nyuma nisikie. Yule amesha kuona mamimba ya mingi ya mama yake. Tusikie. Anakuwa anafanya nini? Analala chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie makofi yule mtoto anaona vizuri sana. Anakuwa anafanya nyingine nini mama yako akiwa na mimba? Mwingine ambaye anafanya nini? Sogea kusema, sogea, sogea. Sogea kidogo useme. Mpe mic nisikie jamani. Anakuwa yule wa kwanza alisema kwamba anakuwa analala sana. Mwingine ni nani? Alisema nini huyu? Mpatie tusikie. Anakuwa anafanya nini?
Anagana lalalala.
Anakuwa analala. Ingine nini anakuwa anafanya? Mpe kijana hapo aseme.
Kama vile anataka kuzaa kwa sababu iko anatapika tapika.
Anakuwa anatapika tapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine ongeze kitu kingine kimoja. Naona hapa watoto wako vizuri sana. Akitaka tena kama yuko na mimba anakuwa anafanya nini mama yako?
Nakula budongo.
Anakula tu kidogo, anakula nini? Anakula kulongo. Hii udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watoto wako makini sana, wanaonaga kabisa. Da. Kwa hiyo kumbe mama yake akitapika, mama anaanza kutapika. Yeah. Kwa kweli inapendeza. Na kwa kweli mimba inakuwaga na changamoto nyingi. Kila mtu ambaye ameokoka ana mimba ya Yesu. Sema mimi nina mimba ya Yesu. Mimi nina mimba ya Yesu. Sijasikia. Sema mimi nina mimba ya Yesu. Sasa hawa watoto wamedefine vizuri, wamechanganua vizuri. Mtu ambaye ana mimba anakalakai. Walisema mtu ambaye ana mimba anakuwa anapenda analalala tu. Hey, yani kila saa usingizi. Wengine hata kushika tu sahani hivi tu anasikia uzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana mimba anakuwa ana kichefuchefu, anatapika tapika.
Ndio hivyo kijana? Uliona vizuri sana. Mtu ambaye ana mimba anakulaga udongo. Nitaongezea tu kimoja ili kwamba tusiende mbali na hao watoto. Lakini pia mtu ambaye ana mimba anaendaka kwenye hospitali kufuatilia kliniki, si kweli eh? Wanampa na ushauri kule, usiwe unakula vyakula vya kemikali, usiwe unakula eh? Si kweli jamani eh? Mwanangu mama yenu anaenda hospitali kwamba anaenda kwa kliniki na yeye. Kama vile watoto. Nyie mnaenda kwa kliniki eh? Na yeye mama naye akiwa mimba anaenda wapi? Anaenda kliniki. Sawa? Ni hivyo ndo tutachanganua kidogo hivi ambavyo mlisema sema hapo katika swala nzima la mimba, mimba ya Yesu. Mtu ambaye ana mimba ya Yesu anakuaga anaenda kliniki. Kitu cha kwanza, anaenda wapi? Anapata ushauri. Na huo ushauri sisi watu wa Mungu tunaupata kupitia nini? Unatoka wapi ushauri wetu sisi watu wa Mungu ambao tuko na mimba? Aha. Jina la Yesu. Mwingine naye atasema unatoka wapi ushauri wetu sisi ambao tuko na mimba ya Yesu? Nataka watoto wanijibie. Unatoka wapi? Unatoka kwa wale wenye wanavuta sigara? Unatoka kwa wale wenye wanakuwa wanaanguka wanalewa. Unatoka wapi? Mtu mmoja anijibie. Njoo nijibie. Mpe mic nisikie. Ushauri wa sisi watu wa Mungu unatoka wapi?
Kwa Mungu.
Unatoka kwa Mungu. Tumpigie makofi. Unatoka kwa Mungu kupitia nini? Tunaona tu Mungu anakuja tu anakuja kutupa ushauri.
Biblia.
Kupitia Biblia. Piga makofi na vigelegele kwa huyu. Kila mtu ambaye ana mimba ya Yesu anatakiwa awe anapokea ushauri kutoka wapi? Kutoka Biblia. Sasa sisi watoto unaona kwamba sisi hatutaki kusikia ushauri. Wewe kuna watoto wengi hamjajua kusoma Biblia, si kweli eh? Walio wengi hawajajua kusoma nini? Lakini mama yako anajua kusoma nini? Baba yako naye anajua kusoma nini? Haya. Sasa baba yako anakushauri kwamba unajua usiwe unaenda kwenye marafiki wale wa kutembea tembea tu. Wewe unafanya mama hivi. Unafanya nini? Mtu mmoja afanye hivi kwanza. Unajua hivi? Usimpige wenzako kono. Sawa. Mtu mmoja afanye hivi, mtoto mmoja afanye hivi tu nione. Wakati mama yako anakushauri, yale mashauri ameyatoa wapi? Ameitoa wapi? Sasa wewe ambaye uko na mimba ya Yesu, inabidi ufanye nini hayo mashauri? Uyakumbatie. Mama yako akikwambia kwamba usiwe unakawia kwa masomo, ukitoka kwa masomo unaenda moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo sasa unafanya kutoka kwa masomo unaenda kwa banani bana? Kwa banafiki, kwa marafiki. Hivyo umezingatia ushauri au hujazingatia? Hiyo mimba ya Yesu utaizala au utaizala? Au utaizala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama vile Biblia inavyosema kwamba watoto muwaheshimu wazazi. Biblia inataka kusema kwamba mzazi akikushauria unafanya nini? Unanyooka pale pale kwenye alisema. Mzazi akikwambia jambo unafanya nini? Sio kwa sababu, sio kwa heshima ile kwamba mama akikutuma maji nipe maji ya kunywa, njoo unakuja na magoti wa bongo bongo, chukua maji mama. Na wakati wewe heshimu yenyewe anasema. Yaani hapo hivyo ni kofi tu kule po. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako akikwambia kitu au akikutuma unafanya nini? Sasa ole wako nisikie baada ya hapa kwamba mtoto fulani akwaki tena nasikia mama yake. Yuko kichwa maibwe. Kuna ambao wanatoka asubuhi kwenda kucheza mpira na wenzao mpaka usiku saa 4. Si mnaanza kucheza mpira nyinyi? Mnaenda kucheza mpaka saa 4. Mama yako anakushauri, acha hivyo, tuko Marekani wa mtoto wewe. Utashikwa na polisi utabebwa. Unafanya hivi. Fanya kwanza hivi tena nione. Hivyo ndio mnafanyaga hivyo. Lakini nataka mwe mnasikia mashauri ya nani? Ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wengine watu wazima ambao ni Wakristo tufuate mashauri ya nani? Tufuate mashauri ambayo iko kwenye Biblia. Biblia haipendi wasengenyaji.
Haitaki washerati, haitaki wazinzi, wauaji, wanafiki. Mtu uko naye kanisani lakini ni mnafiki, yuko mbele yako hivi. Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji. Kutoka hapo kidogo tu nilisikia mimi. Yaani kumbe pesa zilikuwa za wingi, anatununulia tu maji ya kunywa. Bwana Yesu aturumie sana. Uko mnafiki, hauna mimba ya Yesu, hiyo mimba itaporomoka. Kitu cha pili, mtu ambaye ana mimba anakulaga udongo. Kuna mtu ambaye alisema kwamba anakulaga udongo. Anasikia kichefuchefu ya chakula ya kawaida, ila ambayo watu wanaona kwamba hii ndio chakula ya kawaida hii. Si unaona mama yenu anaanza kukataa kula nyama ya chicken, anaanza kupenda kula huu manani wenyewe tulipewa hapa ndio bumakendi. Kama mtoto na anakula nini? Anakula makendi. Wengine anakula maembe. Amuona hivi? Anakula kaembe kamoja tu analala hivyo mpaka na usingizi unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye ana mimba ya Yesu naye anatakiwa awe na kichefuchefu na mambo ya dunia. Mambo ya dunia huwa na kichefuchefu. Nikisema mambo ya dunia ni mambo ambayo yanapingana na ushauri wa Mungu. Sawa? Mama yako akikwambia kwamba usiwe unashirikiana na wavuta bangi. Si ndio ushauri wa Mungu huo? Sasa wewe kwa sababu Marekani tuko huru, mama naye anataka kubarabara watu sana. Yule mama mimi nakuwa namchukia sana moyo mie. Bwana Yesu aturumie sana. Mtoto mwenyewe anafanya vile ana mimba ya Yesu. Uwe na kichefuchefu na mambo ya dunia. Mambo ambayo watu wanazoea kufanya fanya kikawaida, wewe usifanye. Unafika kwenye kuko sherehe na wewe unafika mtoto ambaye ana mimba ya Yesu na wewe unaanza kufunga vikwembe kwenye viuno. Unaanza kujiserebuka. Bwana Yesu aturumie sana. Msio mnafanya vile. Kuna mechi Dallas na wewe mtoto ambaye ana mimba ya Yesu, mechi ya dunia, unatoka nyumbani bila hata kuaga mama tu unaenda. Nenda Dallas ku mechi mimi. Mama usinizuie hapa. Naenda. Hauna mimba ya nani? Uwe na kichefuchefu kwenye mambo ya dunia. Kuna watu wanajisifia kufanya uasherati, si kweli? Ili ukiwa komesha, mie ndo komesha. Mwanamke mie sikuwagi na mchezo navo. Kuna watu ambao wanakodiwa kwenda kuua watu. Hivi huyo yuko na mimba ya Yesu? Anaweza kuizala hiyo mimba kabisa? Hawezi kuizala. Ana mimba ya nani? Ana mimba ya Yesu, ana mimba ya nani? Na watu ambao wana mimba ya shetani watazaa nani? Na watu ambao wanazaa shetani wataenda wapi? Siku ya mwisho wataenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watoto wanaelewa vizuri vitu ambavyo tunasema hapa. Mtu ambaye hana mimba ya Yesu ana mimba ya shetani. Na mtu ambaye ana mimba ya shetani atazaa shetani. Na yule mtu ambaye anazaa shetani ataenda na shetani kwenye moto wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu ambao wana mimba ya Yesu wakiitunza vizuri, wakifuata kliniki ya Yesu vizuri, wakisikia kichefuchefu ya mambo ya dunia, watazaa nani? Watazaa nani? Watazaa Yesu. Na ukizaa Yesu, siku ya mwisho wataenda wapi? Wataenda kwa Yesu. Ni wapi? Mbinguni kuna raha au kuna mateso? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijamaliza nitauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Na haya maswali yanalenga haswa watoto. Wa baba kule wa mama msiangalie sana. Mtoto ambaye atapatia hii swali atanikumbusha wiki ya kwanza ambayo tutakwenda kuingia kwenye mwaka mpya baada ya kutoka kule Dallas. Na yeye apate zawadi yake. Sitaisema hapa. Lakini naomba watoto wachangamke, mchangamke kidogo. Tulisoma kitabu gani leo? Kitabu tu. Kitabu tu. Kitabu cha Luka. Mpigieni makofi na vigelegele. Sawa, huyo ni mtoto wa kwanza. Ilikuwa sura ya ngapi na mstari wa ngapi? Mtoto mwingine aseme ndio.
Subiri Mike. Sura ya ngapi?
Sura ya ngapi?
Ya tatu.
Sura ya 3. Mstari wa ngapi?
Wanne.
Wa 4. Amepatia, amekosea?
Amekosea. Sura ya ngapi? Luka sura ya ngapi jamani? Nilisema nitawauliza kweli, eh? Tuwai tumalize. Hawajui sura. Ilikuwa sura ya pili. Mtu mwingine ananiambia sasa mstari wa ngapi? Mpe mic nisikie. Mstari wa ngapi?
7.
Mpigieni makofi huyo amepatia. Jamani, wakubwa wanasikia wivu kupigia watoto makofi. Piga makofi tusikie.
Haleluya.
Amen, amen. Sawa, hao wawili tutawakumbuka. Tulisema kwamba leo tunazungumzia juu ya kuzaliwa kwa Yesu. Tukasema kuzaliwa kwa Yesu kuna vipengele karibia vinne ambavyo tulivitaja pale. Ila tulisema leo tutasema tu kipengele hiki. Nani ambaye atakitaja? Tulisema kipengele gani leo? Mpe mic.
Mimba ya Yesu.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Mimba ya Yesu. Swali nyingine nakuja. Tulisema mtu ambaye ana mimba ya Yesu. Mimba ya nani? Anatakiwa kufuatilia kitu gani? Na kitu gani? Au kitu kimoja. Mtaje tu kimoja tu, nitaelewa. Kitu gani? Tusikie kule mwisho, kitu gani?
Kliniki ya Yesu.
Kliniki ya Yesu. Piga makofi na vigelegele. Kliniki ya Yesu sasa tunaipata wapi? Sijui kama kuna mtu ambaye anaandika watoto ambao anapata. Kliniki ya Yesu tunaipata wapi au kwa nani au sehemu gani? Wale ambao wameshajibia sitachagua tena.
Kwenye Biblia.
Kwenye Biblia ambayo ni neno la Mungu. Tupigie makofi pia. Bado kuna baki swali mbili. Tulisema ninyi watoto wadogo hamjui kusoma Biblia, si kweli? Wachache ndio wanajua kusoma Biblia. Na hata hivyo kuna ambao wanajua kusoma Biblia lakini hawaendagi kuomba baba yake kwamba nipe Biblia nisome. Sasa sisi watoto wadogo kliniki yetu sisi tunaipata wapi? Huyo ameshajibia? Alishinda. Rudia kusema tusikie.
Ya Mungu.
Kliniki yetu sisi watoto tunaipata kwa Mungu. Mungu ndio atashuka mwenyewe kuja kukuambia. Nani ambaye atakuwa anakufundisha?
Mzazi.
Mzazi wake. Piga makofi tusikie hiyo. Mzazi wako ndio kliniki yako. Ndio mwenyewe atakulea na kuongoza na wewe unakwenda unashika vile yenyewe anakuambia. Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Tulisema kwamba mtu ambaye ana mimba lazima awe anatapika, awe asikie raha ya kula kula chakula chochote. Sisi Wakristo tukiwa na mimba ya Yesu tutatapika nini au vitu gani? Au tutasikia kichefuchefu kwa vitu gani? Tutasikia kichefuchefu chakula hamburger? Tutasikia kichefuchefu chakula chicken? Tutasikia kichefuchefu ya kitu gani au vitu gani? Mtu mmoja tu anijibie, kwa hiyo tumalize. Mtoto mmoja tu. Wewe umeshajibia au hujajibia? Haya, mwingine ambaye hajajibia nisikie. Tumalizie. Tunasikia kichefuchefu cha vitu gani au cha nini? Jibia nisikie mama. Anasikia hivyo. Nani ambaye atajibia ambaye hajajibia? Huku kuna watoto kwani? Mama. Unasikia kichefuchefu cha vitu gani? Wewe hujajibia? Jibia nisikie. Kichefuchefu cha mambo ya dunia. Piga makofi kule nyuma tusikie. Na Bwana alibariki neno lake. Amen.